Haleluya! Maisha ya Yesu, sisikii watu. Maisha ya Yesu, sema fire, sema moto, sema hapa hapatulii mpaka kielewe. Amesemaje? Muulize, umehudhuria Jumapili ngapi toka Januari? Ngapi umezikosa? Kwa nini umezikosa? Una sababu za kujieleza eh? Huna sababu ya kujieleza kwa nini umekosa ibada. Huna. Je, ni pesa itakunyima kuja? Mvua? Ndoa? Hapana, lakini hamuhudhurii. Wangapi wale wamefaulu kuhudhuria Jumapili zote? Wai hapa. Kuna zawadi inatolewa Jumapili zote toka Januari mpaka hapa. Mimi peke yake nipe zawadi. Nipe zawadi ya vigelegele, mshangilie Yesu. Fanya hivi, ni Bwana peke yake. Si kwamba mimi sipitii, napitia. Si kwamba mimi siumwi, naumwa. Si kwamba mimi kwetu hawaumwi au hawaziki, wanazika, lakini nipo kwa muda kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu Jumapili hii ya mwisho, na umwambie akuwezeshe wewe na wewe. Ukianza tarehe 1, uanze na ibada ya nguvu ambayo haipumui. Hebu mshike mwenzako, washika watu watatu, waambie si vyema kukosa ibada. Waambie watu wanne, si vyema kukosa ibada. Ni laana. Mwambie ni laana. Ni laana kutanguliza kitu chochote na ibada unaiacha. Sema amen. Usitangulize pesa, usitangulize shida, usitangulize chochote. Yesu atangulie. Unajisikiaje kama umekosa hata Jumapili 5? Unajisikiaje? Unajisikia vizuri kweli? Tumefukuza ligi mwaka mzima, alafu hujahudhuria. Umekuja leo ya mwisho na utakuja tena ya mwisho ile ingine. Ni kweli au sio kweli? Sema nabadilika na nitakuwa nampenda Yesu kuliko chochote. Nitakupenda Yesu, nitakupenda kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote. Umenipa siku 7 zinatosha, zinatosha kabisa kufanya kazi kwenye wiki. Sitakuibia siku zako tena, sitaruhusu shida iniibie, sitaruhusu raha, sitaruhusu sherehe inipeleke. Baba, ndio maana niliwaambia wanadamu, harusi zote mkitaka kuzifanya fanyeni Jumamosi, ili Jumapili uwe kanisani. Sema amen. Nataka niongee jambo kidogo kabla hatujaanza kuomba. Sherehe ya harusi inakuwaga na watu wachache, lakini ukienda kwenye ukumbi wako watu wanatakiwa kubiriwa wengi kuliko waliokuja kanisa. Kwa maana hiyo, dunia imevuta watu, chakula imevuta watu, sherehe zimevuta watu, badala ya Yesu kuvuta watu. Ili jambo ambalo linatakiwa kukemewa sana na makanisa, sio mimi peke yangu, na wachungaji na mapadri wote ambao wanasema kwa jina la Yesu, Yesu awe mkubwa kuliko Pilato. Utakuta watu wamevaa kule, utazani ndio wanaolewa badala ya kuja kanisani. Na kule hutakiwi kuhubiri. Kwa nini? Wanataka kuficha dhambi. Wamekuwa wakikubali harusi zifanyike, lakini wanawahi kwenye ukumbi, sio kwenye harusi. Ule ujumbe wa harusi hawajui. Wale maharusi wanakwenda kama wageni kule, wanapelekwa kwa wageni wengine, kwa hiyo wanapelekwa kwenye nguvu nyingine. Mungu atusaidie sana. Sema Mungu atusaidie sana. Potea mno, Yesu tusaidie. Simama kila mtu. Simama kila mtu. Nataka umshukuru Mungu kwa Jumapili zote za mwaka ambazo Mungu amekulinda, wala hajajali umefanya nini, hajafikiria umemfanyia nini, amekulinda na leo upo hapa. Wala hajafikiria kukuangamiza, amefikiria kukuhurumia. Amekuleta leo umshukuru. Leo ni kushukuru. Miujiza ipo, lakini itapatikana ndani ya shukurani. Anayepiga makofi kama hataki ni bora aache. Ni Jumapili ya mwisho wa mwaka na ujiandae kwenda tarehe 1. Ukiwa mambo yako yote yanaanza tarehe 1. Kama una duka litaanza tarehe 1, hata kama kazi itaanza tarehe 1, na itakuwa ya kibabe kuliko hujawahi kuiona. Unajua, ngoja nikwambie, kuna kikao kinaendelea ndani ya kichwa chako, kikao cha mawazo. Futa hicho kikao, na ndio maana kinakusababisha unasinzia. Hicho kikao ni kikao cha kushinda. Futa hicho kikao, leta kikao cha ushindi. Mazingira yako unayowaza ndiyo yanakwenda kukukwamisha au kukuinua. Nitahubiri kwa muda mfupi na itakuwa ni balaa. Inategemea kikao kilichoko ndani ya kichwa chako, mawazo yaliyoko. Futa mawazo, madeni yalale nje. Wacha wali leo ulale nje, Yesu aingie ndani afanye makao. Hiyo nyumba iliyokwama ilaze nje, usiwe nayo hapa. Uwe na Yesu. Ukiwa na Yesu kila kitu kinafuata mkia. Nataka uombe kwa nguvu kumshukuru Mungu. Unaanza kusema nakushukuru Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Ninakushukuru kwa mazingira yote niliyoyapitia. Nakushukuru kwa mapito. Ninakushukuru kwa sababu wengi wamepita wamebaki. Ninakushukuru si kwamba mimi nimetenda mema. Ninajua makosa yangu ninayajua. Ninakushukuru kwa kunihurumia.
Hata kama sina chakula na kushukuru kwa hii pumzi ulionipa, ambayo niko ndani ya nyumba najifunza, niko ndani ya nyumba nikikushukuru na kushukuru. Kuna wengine wameshindwa kushukuru kabisa, wameshindwa kusema asante, wameshindwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya shida hii au raha hii, wameshindwa. Utaendelea kusema na kushukuru tu, na kushukuru hata kama umeachwa na mume. Kuachwa na mume si kukosa baraka, baraka ziko pale pale. Kuachwa na mke si kukosa baraka, baraka za Mungu ziko pale pale. Ndio maana unaweza kuona mtu ameachwa lakini akafanikiwa kuliko, hakuvurugikiwa, hakuna kikao kilichoko ndani yake ambacho kinasema kuna kushinda. Mshukuru Mungu kwa mapito, mshukuru kwa raha alizokupa. Kuna mahali amekufurahisha. Mikono yako ikae juu. Mshukuru Mungu. Anza kushukuru sasa. 1, 2, 3. Mshukuru Mungu kwa Jumapili hii. Hebu fungua sauti yako hata kwa kudharauliwa. Mshukuru Mungu hata kwa kudharauliwa, hata kwa kuonekana, hata kwa matusi. Mshukuru Mungu. Watumishi wote watembee kumshukuru Mungu. Wahudumu wote tembea kumshukuru Mungu. Na yule ambaye anaweza kujiunga nao, mshukuru Mungu kwa neema. Shukuru kwa maadui zako wanaosubiri ukwame. Mshukuru Mungu. Jamani, mshukuru Mungu kwa nguvu zote. Shukuru Mungu hata mapito uliyoyapita mengi. Hii ni Jumapili ya shukurani. Sante kwa kunisafirisha na kunirudisha. Kuna vitu Mungu amekufanyia wema sana. Shukuru Mungu kwa mapito. Waliofurahia mapito yako, mshukuru Mungu. Mwambie asante kwa sababu walicheka wakati huo, wakijua ya kwamba wewe Mungu umeniacha. Kila wazo lililoko ndani yako litoke, kila wazo baya, kila wazo la kushindwa, kila wazo la kufeli. Riko yondoboko santa. Kila mlima ambao umeupita, mshukuru Mungu. Kuna wengine walipita wakaanguka, kuna wengine walirudi nyuma kwa sababu ya mlima tu. Tembea tembea ukimshukuru Mungu. Umenipa neema ya kuwepo mahali hapa. Hii ni nyumba yako takatifu, tafsiri yake ni mlima mtakatifu. Sante kwa neema. Mara zingine umenirudisha na kushukuru Yesu. Abakarabahu. Pamoja na shukurani Bwana, utusimamishe, utuwezeshe, utuinue, tusiwe wa kawaida kwa jina la Yesu. Tusiwe wa kawaida. Watoto wetu wasiwe wa kawaida, wasiwe wa hovyo. Ndoa zetu zisiwe za kawaida. Wababa wasiwe wa kawaida, wamama wasiwe wa kawaida, wakawe wamama bora. Watoto wetu wakawe vichwa. Pariso korobo shekelelo sabayanda reisa manabau shatu kalabo shatu kalabo reko shabanaiza. Shukuru Jumapili ya mwisho. Umefeli mara ngapi? Wewe unajua. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Sante Yesu. Sante Bwana. Sante Baba. Sante Yesu. Sema amen. Rudi sasa taratibu kwenye kiti chako. Piga makofi kama ni ya kweli. Piga na vigelegele kama ni ya kweli. Wakati umeshika ukuta, Mungu aliniambia, Mungu amekutengenezea ngazi ngumu kuliko ukuta huo. Hakuna mahali utashuka tena kiuchumi, hakuna mahali utashuka kiroho, hakuna jambo litakufanya uchanganyikiwe kwenye ibada. Utajua ya kwamba ni Mungu anahubiriwa, wala si mwanadamu. Haleluya, haleluya. Utakwenda kuwa imara kuliko kawaida mwaka 2025. Utakuwa imara kila eneo. Kwenye elimu ni imara, kwenye uchumi ni imara, kwenye ndoa ni imara, kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wana ushuhuda? Wangapi wana ushuhuda? Wangapi wana ushuhuda? Kuna kitu Mungu amefanya? Kama kuna kitu Mungu amefanya, watu wawili tu wanatosha kushuhudia. Na sio kushuhudia na kuharibu mbele. Najua Mungu atakuwezesha uweze kufanya jambo kubwa Uongee kitu ambacho Mungu amefanya. Hakuna kitu kizuri kama kumfurahia Mungu akikupa hata kuku wawili. Hakuna kitu kizuri kama Mungu amekuepusha na ajali, amekuepusha na ugomvi, amekuepusha na jambo ambalo lilitaka kutokea kuharibu maisha yako, lakini Mungu alisimama. Miujiza imetoka kwenye nyumba nyingi sana, nyumba ambazo zimepata muujiza kuanzia nimeanza kutoa udongo ni nyumba ngapi? Nyumba ngapi? Weka mikono juu basi. Hao ambao hawajainua mikono sitatoa udongo tena, kwa sababu wanaenda kukusanya mchanga nyumbani tu, sio wa kujengea huu. Huu ni wa miujiza. Amen. Wangapi wamepata na misumari? Imefanya kazi? Kama imefanya kazi, fanya hivi. Sasa tunahitaji mtu ambaye atasema Mungu amenifanyia. Tunahitaji mtu anayesema Mungu amenitendea mema. Mungu amenitendea. Kuna kitu Mungu amenitendea. Nina furaha kucheka. Kuna kitu Mungu amenitendea. Tunahitaji mtu mwenye furaha, sio mtu aliyenuna anakuja kusema mnuno. Halo. Kuna kitu Mungu amekufanyia? Kuna kitu Mungu amekufanyia? Kanisa, kuna kitu Mungu amekufanyia? Mhitaji mtu anayesema Mungu amenigusa, yani kwa hapa nahitaji kusema amen. Naongea na wewe uliyekaa kwenye kiti, nahitaji kusema amen hapa. Amenilinda, amenifanyia kitu, amenifanyia mema huyu Yesu. Kanisa, wangapi wanasema Yesu amenitendea mema? Amekutendea? Hebu sema amen. Amekutendea? Hebu sema amen. Amekutendea? Kuna kitu amekutendea? Hebu mguse mwenzako mwambie kuna kitu Mungu amekutendea. Semaga basi amen. Semaga basi amen. Hebu muulize hapo aliyekaa, unaogopa kushuhudia sasa? Unaogopa kushuhudia? Twende mara moja. Twende mara moja. Amen. Sikiliza, kuanzia mkesha nimetamani kumjengea mama yangu nyumba. Ni kitu ambacho nimekifanya katikati hapa. Nikasema anayetaka kufanya maajabu nyumbani kwao asimame. Anayetaka kumjengea mama yake au baba yake. Anayetaka kujengea ndugu zake. Wangapi wanataka kujengea ndugu zao? Wangapi hawataki? Maana wamelogwa ili niwaombee. Maana kuna watu wamelogwa wanachukia hata ndugu. Wana ubaguzi hujawahi kuona. Hey, hey, hey. Yaani kuna mtu Mkristo humu ndani akiona mtu amebarikiwa, akisikia ushuhuda hapa anataka kupasuka. Mungu nisaidie leo niondoe hiyo roho. Ulitamani kumjengea? Umesikia hakuna mwanamke? Hebu mguse mke mwenzako mwambie unaweza. Hujamsikiliza mtumishi. Unaenda kujenga wewe, wacha kununa hapa. Wewe unaenda kununua tofali wewe hapo. Au utaishia kula ndizi tu sokoni hapa. Au utaishia kula kilo moja ya nyama, unainua nyumba. Sema amen. Mtu mmoja aseme amen hata kama ni mwanafunzi. Hivi unasikia? Mimi nanyamaza usikilize nione kama unataka kujenga huu. Wangapi wanataka kujenga? Nataka uanze kumwaga hata lori moja ya mchanga, Mungu afanye kitu. Kuna mwingine ananiangalia anasema mimi hata sijajenga. Sikiliza, anza kule, baraka itafungukia huko. Sema surprise. Wengine wanaanza kusema hata mjini namjengea mama kabla hajaanza kujenga. Unalogwa. Ndio maana wengine mnakuamaga. Hujui hata kuomba, unatafuta walogaji wanakuloga. Wanachukua maneno yako wanakamata. Umesema unajenga, unatolewa kwenye mzunguko kwa nguvu zote kwa sababu unaongea sana. Mwambie unaongea sana. Fanya vitu vyako kwa siri. Wangapi wananielewa? Unasema wewe ukifika stendi, namjengea mama yangu, na baba yangu. Logwa mpaka ulogeke. Alafu unakuja hapo umekosa mwelekeo, kila siku pressure inakaa juu. Shida nini? Mudomo, sema mudomo. Hata ndugu yako akijenga unaanza kuweka kwenye wasi, lakini uenda usiweke ya kwako, maana una roho ya kujichukia. Sema amen. Naona watu hawashangilii. Nasema pokea nyumba. Hebu mwambie mwenzako Sauti ya mtumishi ni nyumba. Wangapi wanaamini? Ehe, kwa hiyo umemkabidhi mama nyumba akiwa na miaka mingapi? 90? Hajawahi ona bloko alafu anaona 96, anamaliza na wewe. Baraka zote unazo. Kuna wengine wanaogopa kwenda kwao, kama yule pale. Yule pale anaogopa kwenda kwao. Kwa nini? Majani tupu. Kule kwao ni manyani tu anaruka. Ukishindwa jenga hata rumu hii. Ukianza na mimi rumu moja utamaliza na self. Haya ni maajabu, sio maajabu? Haya ni maajabu, sio maajabu? Mtu ambaye hana mashaka ya kujenga nyumba nyumbani kwao, hata kama hujaanza, huna wazo, naomba ulete 10,000 hapa. Huna wazo, yani hata wazo hauna. Kwa shida ulionayo na madeni, leta 10,000 hapa. Leta 10,000 hapa. Kaselfu katapanda. Katapanda pasipo wewe kujua. Imani ni hakika. Leta 10,000. Mbona unayumba? Mbona unasema leta 10,000 unajitingisha? Hata kama umeshamjengea mama mmoja, bado nyumba zinatakiwa nyumbani. Leta madhabahuni hapa. Cheki ulivyo mchoyo. Na vile utajenga, utakaa sana. Utakaa sana ukifikiria nayo mawazo yako magumu. Hayo hicho kikao kinachoendelea kwenye kichwa chako kitaendelea kukupiga, kitakupiga mpaka huyo mwenyekiti atolewe.